Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima, hivyo tumekutana hapa leo. Lengo la mkutano huu ni kutaka kuongea na wanayanga na wanamichezo kwa ujumla kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa kuitikia wito huo. Tukienda kwenye swala la uchaguzi moja kwa moja, ratiba yetu leo, ile roadmap inatuambia leo ni siku ya kutangaza na kubandika orodha ya mwisho ya wagombea ambayo iko tayari. Hakuna mabadiliko makubwa, ila kuna mgombea mmoja ambaye alienguliwa kwenye nafasi ya ujumbe ya kamati ya utendaji, alikata rufaa na amerudishwa. Kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF imeconsider rufaa yake na imemrudisha tena kwenye mchakato. Huyu anaitwa Engineer Mustafa Himba, yeye amerudishwa. Kwa hiyo hatuna mabadiliko makubwa sana. Moja kwa moja naomba nisome sasa orodha ya mwisho watu ambao wataingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Kwa nafasi ya rais yuko mtu mmoja tu, mgombea mmoja, Engineer Hersi Ali Said. Nafasi ya makamu wa rais tuna wagombea wawili, Arafat Haji na QS Suma Mwaitenda. Wagombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji tunaye Saidi Baraka Kambi, tunaye Gerard John Kiinga, Sadi Mohamed Kimji, Semi Yusuf Semi, Seif Hamisi Gulamali, Muniri Saidi Suleiman, Wilbrod Rutalemwa Kilenzi, Salim Seif Rupia, Sylvester Bernard Haule, Livan Spanish Maro, Omar Hassani Kimosa, Alex Francis Ngai, Benjamin Jackson Mwakasonda, Rogers Gumbo, Yanga Everest Makaga, na Mustafa Imba. Tuna Mustafa Imba, Dominic Albinus nimemtaja tayari. Kwa hiyo hiyo ndio orodha yetu ya wagombea. Na baada ya kutangaza majina hayo, kesho ndio siku ya kampeni, tunazindua kampeni, lakini na uchaguzi ulikuwa tarehe 10, lakini tumepokea taarifa kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wamesema tarehe 10 itakuwa sikukuu ya Idi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya uchaguzi siku ya Idi. Kwa hiyo uchaguzi utafanywa tarehe 9 mwezi wa 7 siku ya Jumamosi mwaka 2022 katika ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center. Hivyo basi wagombea wanatakiwa kufanya kampeni kwa siku 5. Tukizindua kampeni kesho watafanya siku 4. Kwa hiyo leo baada ya kikao hiki nitakuwa nimezindua rasmi kampeni zianze leo. Kingine nilichotaka kuzungumza ni kuhusu uchaguzi wa matawi. Tulitoa extension uchaguzi wa matawi ufanywe mpaka tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2022 ambayo ni leo. Hivyo basi natangaza tena leo ndio mwisho wa kufanya uchaguzi kwenye matawi, na matawi yote yaliyofanya uchaguzi yalete orodha ya viongozi wao waliochagua pamoja na muhtasari wa uchaguzi katika makao makuu ya klabu ya Yanga. Tawi ambalo halitaleta orodha yake, Watu wake hawataruhusiwa kushiriki uchaguzi. Wasije watu wakaja siku ya uchaguzi ndio wanaleta orodha, hatutaruhusu. Asanteni. Asanteni kwa kunisikiliza.
Okay, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na swala kadi zinaendelea kutoka na hopefully mpaka siku ya uchaguzi kila mtu atakuwa ameshapata kadi yake, kama nimekujibu vizuri. Asante. Swala la mrufani Imba, Mustafa Imba alikuja hapa kugombea na akaleta fomu yake. Sisi katika kupitia tukaona kuna kitu kimepungua, tukamwengua kwa kanuni hizi kanuni za uchaguzi. Mgombea yule akaenda kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF ambayo ndio chombo chenye mamlaka ya juu kuliko sisi. Akapresenti rufaa yake, akasikilizwa, chombo kikaona hoja yake ya msingi, wakamrudisha. Ni utaratibu tu wa kawaida kwenye ugawaji haki. Unaweza ukashtakiwa na mahakama hii ikakufunga, ukaenda mahakama ya juu ikakuachia. Ndio utaratibu wa sheria ulivyo. Lakini vigezo vilivyotumika ni hivi hivi. Wakati mwingine unaweza akawa hajasubmit vitu vyake vizuri. Akivisubmit vizuri ipo na chombo cha juu kinaona anaweza kutendewa haki, wanamrudisha. Kwa hiyo sisi hatuna namna, tumekubali matokeo hayo.
Asante sana.
Ambaye bado na dhamana ya klabu mpaka hapo baada ya uchaguzi wa Jumamosi. Nilidhani mimi nichukue nafasi hii ya kuwa na mambo mawili matatu kwa wanachama wetu ambao wanakuja kupiga kura. La kwanza, kwa wanakuja kupiga kura, kama ambavyo nafikiri kamati imeeleza, wanakuja wajumbe watano kwenye kila tawi. Sasa ombi langu tu la kwanza kwa viongozi wa Yanga wa mikoa yote yanayokuja kupiga kura, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba matawi yote ambayo yamekidhi vigezo wajumbe wake watano wanakuja. Lengo ni nini? Lengo tuwe na uchaguzi wenye sura ya kitaifa. Kwa kama ninyi mko Kagera, kuna matawi 7 yana vigezo vya kuja huku, wale wajumbe 35 tungependa wote waje wapi? Waje Dar es Salaam. Kwa hiyo ombi langu tu kwamba kila kiongozi wa tawi ambalo limekidhi vigezo wajumbe wake watano watakao waje hapa, ni vyema wafanye utaratibu kuhakikisha kwamba watano wale wanakuja, ili tuwe na uwakilishi mpana zaidi wa kupata viongozi sahihi kwa ajili ya klabu yetu. Lakini la pili ni wakati wa kampeni. Nadhani wakati wa kampeni ni muda ambao mimi na experience, wakati tunafanya kampeni ya mwisho 2019 kuna kuchafuana sana. Sasa mimi ombi langu tu wale wote ambao kamati imewapitisha wagombee uongozi wa klabu yetu, tuwe wawe na staha. Haina sababu ya kumpaka matope mwenzako bila sababu ya msingi. Nenda pale, elezea nini vision yako, nini lengo la kufanya nini, la kugombea Yanga, lakini isianze yule yuko kule, yule yuko hivi, hapana. Ombi langu kwa la kwanza kwa wale viongozi wanaokuja waje wote tufike, tuwe na wawakilishi wa kitaifa. Kila pili kwa wale ambao wanagombea, wale ambao kamati imewapitisha, pamoja na huyu mmoja ambaye ameongezwa nafikiri jana na kamati ya TFF, wawe ni wastaarabu. Nasema nalizungumza hili sababu na experience. Mimi nilichafuliwa sana wakati wa kampeni, lakini yalipita na baada ya pale tutakwenda. Kwa hiyo la tatu ni masuala ya umoja baada ya uchaguzi. Kila chaguzi na madhara yake, kila chaguzi na makundi ambayo huwezi kuyakwepa. Kwa hiyo ombi langu tu kwamba hatimaye Yanga ibakie moja. Kama nafasi ukiipata, basi ungana na wale ambao fanya wamepata. Kwa hiyo nikasema ni vyema nije na hizo ajenda tatu, ili baada ya pale kuanzia Jumapili klabu iende kwenye misingi ambayo tayari tumeshajenga nini? Tumejenga msingi. Na mimi na furaha kabisa kwamba sitagombea. Nasubiri kwa hamu tupate viongozi wapya wa klabu yetu. Mimi Jumapili nibakie raia mwema, nibakie tu mwanachama mwaminifu wa klabu. Mimi binafsi nitaendelea na ajenda mbili baada ya kustaafu Jumapili. Ya kwanza, nitahamasisha umoja nchi nzima. Taasisi kama hii haiwezi ikaenda bila kuwa kitu kimoja. Na la pili, Nitaendelea na kuhamasisha watu wajisajili, kwa sababu msingi wa klabu na heshima ya klabu ni kuwa na wanachama ambao ni hai, ambao wanachangia kwa nini kwenye maendeleo ya klabu. Nidhani niishie hapo. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti.
Kuwa wana uwezo, yaani safari ile mbele itakwenda kwenye njia sahihi. Kama wakichukua watu ambao nadhani kwenye nafasi ile ambayo sina uhakika nao, mimi ile fomu ningerudisha. Kwa na imani kwamba aliyechukua baada ya kuona aliyechukua ana uwezo. Tumeanza naye kwenye transformation kila hatua. Kwa hiyo nikasema okay, kama huyu yupo then tuendelee. Lakini pia msisahau wakati wa kampeni toka naanza na baada ya kuchaguliwa nilisema kama nitafanikisha transformation ndani ya mwaka mmoja au miwili nita step down ili kuruhusu sasa mambo yafanye nini, kwa sababu moja ya eneo kubwa ambalo klabu ilikwama ni kwenye transformation. Katiba ya Yanga 2010 wanachama walishaamua, lakini hakukuwa na utashi sahihi kwenda pale. Kwa hiyo nilisema kabla, tena nimalizia kampeni yangu hapa, na nilisema baada ya nini uchaguzi pale Oysterbay kwamba nikifanikisha transformation ndani ya mwaka mmoja mimi nitatoka, nitajua klabu yangu imepeleka wapi kwenye mikono sahihi. Kwa hiyo take off ipo na imani mimi na wenzangu ambao tulikuwepo tumejenga misingi ya kwenda kwenye mabadiliko. Mabadiliko bado, na wanachama nawaambia mimi nimejenga msingi tu na wenzangu. Baada ya pale sasa tuende kwenye hatua ya kwanza, ya pili mpaka tumalize. Kwa hiyo kama nilivyosema, sijatoka kwa ubaya, nimesema nitazunguka nchi nzima tena kwenda kuhamasisha umoja na watu kujisajili ili kuwa na kuongeza thamani ya klabu na wao wenyewe wajue kwenye klabu yao. Yangu namba 4, utawala bora. Katika utawala bora, hiyo ndio misingi ya mimi kuondoka mwaka mmoja kabla ya muda wangu wa nini madaraka, kwa sababu ndugu zangu, haiwezekani leo niitwe mwenyekiti, serikali katiba imeshapitisha, tunaanza Januari, kutakuwa na rais, alafu mimi niangalie nigeuze kutoka mwenyekiti kwenda nani? Katika utawala bora haitakiwi. Kwa hiyo kwa sababu mimi naamini, sijui kama wanaokuja watakuwa na hiyo ajenda kwamba mojawapo ni utawala bora. Kwa sababu ya hilo, huwezi leo kuwa mwenyekiti wa klabu, katiba imeshabadilishwa, inasema ianze, anakuwa na rais, wewe unabakia unajigeuza tu mwenyekiti kwenda nani? Hapana. Lakini la pili, katiba ya zamani tulikuwa na wajumbe wanane nafikiri wa kuchaguliwa, hao watakao kugombea kama kesho kutwa. Katiba yetu mpya tumepunguza, wako watano. Sasa mimi na watu wanane pale, nitatoa nane abakie nane. Kwa katika misingi ya utawala bora, sasa jamani, wote tutoke mwaka mmoja kabla turuhusu nini uchaguzi. Wanaohitaji kuendelea watajaza fomu na wanagombea kesho kutwa. Misingi ni hiyo tu. Mimi ni muumini wa utawala bora. Yeah.
Asante mwenyekiti. Kuna swali lingine la mwisho?
Nimeachia tunu mbili ya klabu hii. Tunu ya kwanza ni umoja. Nimesema mapema hapa, hii ni taasisi kubwa. Hawatajali wewe ni nani, kikubwa ni nini? Namna ambavyo unafanya nini? Umeunganisha na Yanga. Angalia, mimi nimezunguka nchi nzima vijijini kwa miaka mitatu yote hii, na ajenda zilikuwa mbili tu: kuhamasisha umoja na watu kujisajili. Sijawahi kuomba kura. Sisi wote, na nimekwenda kwa gharama za kwangu. Lengo kubwa ni kwamba kwa cha kwanza ambacho nawaomba wanaokuja, tunu ya umoja. Tusipokuwa na umoja hatuwezi kwenda. Lakini la pili, hili la transformation walisimamia hapo liende mbali zaidi, kwa sababu nimewaambia nchi nzima kwamba thamani ya klabu sio jengo. Hili jengo lilijengwa kwa shilingi 800,000. Thamani ya klabu ni idadi ya mashabiki wetu na nani na wapenzi. Na faida ya pili, tukishakuwa na ukiacha kuongeza thamani, tulikuwa na wanachama wengi na mashabiki wengi ambao wako registered. Kama saizi ambazo takwimu tunazo, tunawavutia wawekezaji. Katiba mpya imeruhusu wawekezaji wangapi? Wanne. Mwekezaji hawezi kuja kwenye klabu ambayo ni tegemezi, wanachama hawajibiki. Kwa tukifanya vile, tutakuwa na resources za kwetu, wata attract wale wa nne waje. Lakini niwaambie wanachama na mashabiki, tukiwa wengi tutavutia wafanyabiashara binafsi au makampuni. Mimi na kampuni ya maji nataka niuze, natafuta klabu ambayo ina wanachama na wapenzi wengi. Kwa hiyo tutakuwa na faida nyingi ambazo bila hivyo hatuwezi kusogea. Kwa mawili tu, lazima wasimamie umoja. Bila umoja hufiki. Lakini la pili ni masuala ya kuhamasisha watu kujisajili. Tukisimamia yale, bila imani klabu yangu itakwenda kwenye mikono salama.
Asante mwenyekiti.